Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa leo ni Machi 19 mwaka 2023. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo linasema Mwokozi Mchungaji. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Mchungaji anapoongoza kundi lake juu ya vilima vya mawe, katika msitu na vijito vya mwituni, hadi kwenye maeneo yenye nyasi kando ya mto, anapowalinda milimani katika upweke wa usiku, akiwakinga na wanyang'anyi, akiwatunza kwa upole walio wagonjwa na wadhaifu, maisha yake yanakuwa umoja na wao. Mwambatano imara ulio mwema humuunganisha na vitu anavyovitunza. Hata kama kundi ni kubwa, mchungaji anajua kila kondoo. Kila mmoja analo jina lake na huitika pale mchungaji anapoita jina lake. Kama vile ambavyo mchungaji wa duniani anavyojua kondoo wake, kadhalika Mungu anajua pia kondoo wake ambao wametawanyika duniani kote. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu anasema, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Ezekiel 34 aya 31, Isaya 43 aya 1, Isaya 49 aya 16. Yesu anatufahamu kila mmoja wetu na anaguswa na hisia za udhaifu wetu. Anatufahamu sote kwa majina, anafahamu hata nyumba tunamoishi, jina la kila mkazi. Nyakati fulani ametoa maagizo kwa watumishi wake waende kwenye barabara fulani katika jiji fulani, kwenye nyumba hiyo, ili kutafuta mmoja wa kondoo wake. Kila nafsi inajulikana kwa Yesu kikamilifu, kana kwamba ndiyo pekee ambayo Mwokozi alikufa kwa ajili yake. Dhiki ya kila mmoja inaugusa moyo wake, kilio cha kuomba msaada kinafika sikioni mwake. Alikuja kuwavuta wanaume na wanawake wote kwake. Anawaambia, nifuateni mimi, na Roho wake anafanya kazi mioyoni mwao ili kuwavuta waje kwake. Wengi wanakataa kuvutwa kwake. Yesu anawafahamu ni akina nani, lakini pia anawafahamu wale ambao kwa furaha husikiliza mwito wake na wako tayari kuja chini ya utunzaji wake wa kichungaji. Anasema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anamjali kila mmoja kana kwamba hakukuwa na wengine katika uso wa dunia. Mpendwa mfuatiliaji, huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mchungaji wa mashariki hawafukuzi kondoo wake. Yeye hategemei kuwalazimisha au kuwaogofya, lakini awatangulia na kisha huwaita. Waijua sauti yake na wanaitii waitwapo. Ndivyo ilivyo kwa Mwokozi mchungaji na kondoo wake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Yesu anaponiita, je, nakuja kwake? Anaponitaka nifanye jambo fulani, je, ninaharakisha au nina sita-sita kutii? Na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.